Yani miguu kufa ganzi, mikono inakuwa inavuta sana kiasi ambacho inafika hatua mkono unakuwa unyooki sawa sawa. Lakini kubwa zaidi lililokuwa linanivunja kabisa moyo na kunikatisha tamaa, unajua mimi ni mwanaume. Sasa katika viungo vyangu kufa ganzi ilifika hatua paka
Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akujalie uzidi kutusaidia maskini kama sisi.
Asante mama, asante, asante sana.
Mimi nashukuru.
Kwanza niwashukuru sana na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kuendelea kutupigania na kutupa afya. Nianze na maamkizi mema, niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila mwanadamu. Leo tunaendelea kama tulivyotoa ahadi kwa Watanzania wanaoishi ndani na nje na hata ambao si Watanzania, yani wana wa Adamu au binadamu, kwamba tutaendelea kutoa elimu dhidi ya maradhi ya kijini na kishetani. Mafuta haya ya mti wa mzeituni, kuna baadhi ya watu wameni comment, wamenipigia simu, wengine wanauliza kama kwa kufanya labda istizai. Labda tueleze kitu kimoja. Kuna mtu anasema, Sheikh, unaonekana hujui hata unachokizungumza. Olive oil ndio zeituni. Nikashangaa sana, umri huu sijui ninachokizungumza, umri wangu huu. Labda tuwaeleze, labda ni lugha ndio zinatofautiana. Zeituni au mafuta ya zeituni, wazungu kwa lugha ya Kiingereza wanaita olive oil, Waarabu wanaita zeti zeituni, ni mafuta ya zeituni ambayo ndio Mungu ameapia ndani ya Qur'ani, watini wa zeituni. Hapo anaapia kwa miti ambayo inatoa matunda ya mizeituni. Katika yale matunda ya mizeituni yanatoka mafuta, mafuta yake ambayo ndio dawa, ambayo ni tiba. Lakini nataka sasa nitoe elimu ya bure tu, nyepesi sana, watu wanaomba waelewe. Unajua tatizo la Watanzania au Afrika au binadamu wengi tunaishi kwa hisia. Mtu anaweza kazungumza kitu hiki akakiunganisha ndio hiki ndio hiki. Hapana, sivyo. Mfano, utaanza mfano mdogo sana. Tende, wote hapa tunazijua tende, Waislamu, Wakristo wote wanajua tende. Ukiuliza tende inalimwa wapi, wanaweza kusema Uingereza. Tende inatoka Uarabuni. Tende inatoka Uarabuni. Lakini kule kule Uarabuni kuna tende za grade na grade. Nataka nianze somo hili watu waelewe vizuri. Kule Uarabuni kuna tende zinaitwa, ukienda katika mji wa Madina kuna tende inaitwa Anjuan. Anjuan ni tende kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayekula anjuan Mwenyezi Mungu anamuondoshea maradhi ya uchawi. Anjuan zikija hapa kwetu Afrika au Tanzania, kilo moja ya tende inaitwa anjuan ni shilingi 80,000 kilo moja. Hizi tende za kawaida kilo moja shilingi 20,000 au shilingi 15,000, lakini zote ni tende. Kwa nini anjuani iwe bei ghali, hizi za kawaida ziwe bei nafuu? Ina maana ile anjuani ndio tende hasa na ndio tende yenye faida kwenye mwili wa mwanadamu. Na kuja kwenye asali, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehitaji asali na Mungu amehitaji asali ndani ya Qur'an. Hivi kwa akili ya kawaida mnafikiri kila asali inaweza ikawa ni dawa? Tutumie akili za kuzaliwa tu, sio za shule. Hivi mnafikiri kwamba kila asali inaweza ikawa ni dawa? Lakini iko asali ambayo ni dawa, inapatikana Yemen. Asali ya Yemen inakuja mpaka Afrika, ambao mimi kwa umaskini wangu siwezi kula asali ya Yemen. Nusu lita ni shilingi 150,000 mpaka 100,000. Asali ya Yemen ambayo ndio dawa mjarabu, unakula hata ukiwa na kisukari, ukiwa na pressure, haina madhara yoyote. Ambayo ukitaka kuipata asali anaileta Myemen mmoja tu, yuko Palestine Mall. Ukienda utaikuta asali ya Yemen. Ukimkuta ukienda nyumbani kwa Balesa, kwa kina Olicom, kina GSM, matajiri ndio wanakula asali hii. Wewe ambaye unaishi na hela ya mawazo huwezi kula asali ya Yemen, kwa sababu ni asali ambayo ni dawa, Mtume ameisifu, na ni asali ambayo ukila hata kama una sukari unakula asubuhi, mchana, jioni, wallahi Mwenyezi Mungu anakuondolea maradhi yote. Tunakwenda hata kwenye zabibu. Zabibu zinalimwa Dodoma. Hivi unaniambia zabibu ya Dodoma na zabibu ya South Africa inaweza kuwa sawa hata kwa ladha? Zote zabibu. Lakini zabibu ya South Africa ina ladha nzuri, ni nzuri hata kwa kuila. Sasa nakuja kwenye haya mafuta ya zeituni. Mafuta yanayokuja Afrika na duniani kwa wingi kabisa yapo hata Tanzania, kwenye masupermarket, kwenye maduka yanauzwa dawa Kariakoo, dawa za Kiarabu. Yako mafuta kama wanavyoita Waingereza wenyewe kwa lugha ya Kiingereza olive oil. Kazi kubwa ya olive oil ni kutumia watu wenye cholesterol. Yaani ni mafuta ambayo wanatumia watu wenye cholesterol, watu wenye pressure. Ni mafuta ambayo hayagandi kwenye mishipa ya damu. Chupa yake ya lita 1.5 ni kama 30,000 au 35,000. Ni ya kula tu, sio tiba, sio dawa. Sasa tunaposema sio zeti zaituni hiyo original, kwa sababu zeti zaituni ni miti inayoota mashariki ya kati ya Middle East, inaota majangwa ya Saudia, Yemeni, inaota kwenye majangwa ya bara la Arabu. Sasa hii ya kwetu inatoka Palestine, inatoka Palestine. Ndio maana nikasema ni tofauti na hii inayokuja hapa. Zaituni hii zaituni, mtu yeyote mwenye maradhi ya kichawi, ya kishirikina, ya uchawi wowote ule, wallahi na hapa Mwenyezi Mungu ni shahidi, kama mwanadamu anaitumia hii, Mwenyezi Mungu anatoshea maradhi yote. Sasa kabla sijaendelea, leo tuna wageni, sijui kama mnaruhusu tuanze na wageni au tuendelee, lakini itakuwa ni bora tuanze na wageni. Tuna wageni wetu leo watatoa, wamekuja ili kupata huduma hii. Na hapa nilikuwa naongea kwenye simu, kuna baadhi ya watu kwa wananipigia wanatoka Yombo, nilikuwa nimestopisha kwa ajili ya press hii ili tujaribu kuona maelezo yao. Baada ya maelezo yao, mimi nitaeleza dalili za mtu aliyeathirika na uchawi na jini. Mafuta haya nimekuwa nikiyatuma sana mpaka Ulaya, Marekani. Kuna kijana alinipigia simu juzi, wiki iliyopita, yuko Uingereza. Yeye alikuwa ni kijana mdogo sana, kama miaka 28, 29. Anasema mwili wake wote unawaka moto. Akatumia mafuta haya, anasema sasa hivi anakimbia na mambo yake yote yanakwenda vizuri. Kwa ninachosema ni mafuta tiba. Lakini onyo kwa mafuta haya, hayatakiwi uchanganye na mafuta yoyote. Yaani ukiyapata yao yenyewe uji uyatumie. Kwa hiyo watu wenye maradhi ya kishetani, ya kijini, watu wanalala usiku, anaota anafanya tendo la ndoa, akifanya mambo yake hayaendi. Na watu wengi tumekuwa wajinga, tunafikiri kila jambo lako ambalo unafanya haliendi basi Mungu kapanga. Haiwezekani. Mungu akupanga tuje tupate matatizo hapa, watu wajue. Yaani Mungu atulete watu tuje tupate matatizo alafu wengine hawape neema. Matatizo yapo ambayo ukiangalia unaona hii kweli ni kazi ya Mungu. Na kuna matatizo yanatokana na washirikina na wachawi na mashetani ambao ndio wanatia wasiwasi kwenye maisha ya mwanadamu, wanamfanya mwanadamu akose amani, akose maisha. Sizungumzii watu wavivu. Sasa kuna mtu anaweza kuwa amelala tu ndani kwamba mpango wa Mungu bwana amekukosa maisha. Tunazungumzia watu wanaotafuta maisha. Anafanya kazi apate pesa, akiolewa kwenye ndoa yake hakai, akioa hawezi kukaa na mwanamke, akipata pesa haikai, anakuwa anasikia kichwa kinamuuma sana, anasikia vitu vinatembea mwilini, akiugua maradhi yoyote hospitali akitibiwa haponi. Unabeba kwa mtoto tendo la ndoa hawezi, wala tishio ya tendo la ndoa. Unaona? Hata akitaka kushiriki tendo la ndoa anashindwa. Haya yote ni maradhi yanayotokana na shetani au na ushirikina au na wachawi. Sasa ili uweze kujitatua mambo hayo, usiende kufanya ushirikina, utatumia mafuta haya. Na kuna mwingine anasikia miguu inakuwa inamuuma sana, yaani inakuwa inauma sana, inapata moto, inapata ganzi. Na kuna mwingine anakuwa anasikia ndani ya tumbo mtoto wa kike kama kuna kitu kinacheza, huo ni uchawi, na akijiangalia hana mimba, huo ni uchawi. Na kuna mwingine akiolewa, yeye ni mtu wa kuanza kuomba talaka, au akiolewa kuanza kuacha mkewe ndani, anaenda kuzini na machangudoa nje. Huo ni shetani, ni ngono wa zinaa au ngono wa uzinifu. Na hii ilishawahi kunikuta, tulikuwa Kahama, kijana mmoja akaja, wallahi, na hiki ni kisa cha kweli na Mungu ni shahidi. Kijana mmoja akaja akaniambia, Sheikh Mwaipopo, mimi bwana ni kiboko, nina wake wawili na ana shida, ina maana anasali, nina wake wawili, lakini kila siku lazima nizini nje, na nikizini nje nacheza nafunga goli mbili. Na anasema hata kama sina hela, mwanamke yule nikimtongoza tu ashakumzi matusi, mtatusamee watu wa vyombo vya habari, lazima anikubali, lazima hata akiwa ni ofisa wa serikali ataenda atakodi hoteli, yeye nitazini, nikizini nikirudi nyumbani kazi kama kawaida. Anasema siku moja ninasali msikitini, niko msikitini nasali, lakini Allah anasema najihisi hisia ya tendo la ndoa ndani ya ibada. Nikamwangalia nikamwambia, wewe mwanaume kweli? Akasema mimi hatari inatisha, siwezi kulala bila kuzini hata siku moja, nje nazini na ndani mchezo kama kawaida. Kumbe bwana ana jini mahaba, jini wa zinaa, kisha mwingia siku nyingi. Sasa haya mambo watu wengi wanayo, na wengine utakuta nyumbani na familia, watoto kila anachoambia wamsikii. Kumbe ni shetani kishawaingia watoto maskini ya Mungu. Yeye ajua anakuwa mkali tu.
Sasa nisiendelee sana kabla tujaenda mbali. Tunao ndugu zetu hapa wamekuja ili wapate huduma. Naomba asimame mmoja mama ili aje atupe ushuhuda, ana tatizo gani? Ana tatizo gani katika hayo yaliyomleta, alafu nitatolea maelekezo. Mama, jitambulishe jina na unatoka wapi na unahitaji tukusaidie nini na una tatizo gani?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo, nilikuwa nasumbuliwa sana na miguu, na mapepo, yani mapepo nashangaa yananisumbua mara kwa mara. Yaani kuna muda mpaka ndoa yangu inataka kuharibika. Baada ya kufika kwa Sheikh Mwaipopo, nashukuru nimepata huduma nzuri.
Ndio.
Sasa hivi naendelea vizuri, sina pepo, sina shetani, sina kinyamkera. Na nashukuru ndoa yangu imesimama imara. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akujalie uzidi kutusaidia maskini kama sisi.
Asante mama. Asante. Asante. No.
Kwa majina mimi naitwa Kabefu Sidini Mkaugala.
Ndio.
Mimi nilikuwa na matatizo hususan katika mwili wangu kwa ujumla.
Ulikuwa au unayo?
Ninayo matatizo hayo ambayo yalinikumba kwa muda mrefu kidogo, yaani miguu kufa ganzi, mikono inakuwa inavuta sana kiasi ambacho inafika hatua mkono unakuwa unyooki sawa sawa. Lakini kubwa zaidi lililokuwa linanivunja kabisa moyo na kunikatisha tamaa, unajua mimi ni mwanaume. Sasa katika viungo vyangu kufa ganzi ilifika hatua mpaka nguvu zangu za kiume sasa ziko matatani. Yani unakuta muda mwingine inatakiwa nikimbie ahadi ya mwenzi wangu pindi anapoomba akutane na mimi, kwa sababu tu ya kujistiri aibu yangu ambayo niko nayo.
Okay, basi inshallah. Nafikiri huyu ana jini mahaba. Huyo ni jini nini ndugu zangu? Jini mahaba, jini ashki walabu anamuita. Jini mahaba ni jini moja hatari sana, ni jini hatari sana. Akikuingia hizo ndo dalili zake. Sasa wewe tutakusaidia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutakupatia mafuta yetu, utatumia, utakuwa unapaka asubuhi na usiku mafuta kama ya namna hii. Hapa hakuna ramli wala hakuna dawa tunguli wala ilizi. Utapewa mafuta tu shekhe wangu, utalikava, utakuwa sawa.
Asante sana.
Asante sana eh. Basi kastale. Kwa ndugu zangu, nimependa kuwaunganisha na hao wagonjwa ili watu waweze kujua matatizo, madhara ya mashetani. Hali kadhalika mama kama anavyosema na ndugu yetu kijana huyu kama anavyosema. Sasa niende kwa haraka ili tuokoe muda. Utajuaje kama umeathirika na shetani wa kijini? Hapa ndio patamu sasa. Watu wengi sana wanaathirika na haya madudu, lakini mtu hawezi kujijua na ataenda wapi. Sasa leo tutakwenda kwa haraka haraka. Dalili ya kwanza ya mtu aliyeathirika na shetani wa kijini, kwanza ni moyo wake kuwa unakwenda mbio kila wakati, yaani moyo unapiga kila wakati, unashtuka. Dalili ya pili, unakuwa unapata ndoto za kutisha, unaota watu wamekufa, wakati mwingine unaota wewe unaruka angani, wakati mwingine unaota unalishwa vyakula, na unapoota unalishwa vyakula ni kweli unalishwa vyakula. Dalili nyingine ni kuota unafanya mashauri na watu waliokwisha kufa. Dalili nyingine ni wachumba kwa mtoto wa kike kuwa wanakuja, mtoto wa kike anakataa mwenyewe, au wale wanaume wanakubali kuleta posa, baada ya kutoka tu mwanaume naye anaahirisha, haleti posa tena. Dalili nyingine ya mtu aliyeathirika na shetani wa kijini ni mtu anayeota ndoto za tendo la ndoa kila wakati akiwa kwenye usingizi. Sometimes wakati mwingine anaishi akiwa macho, akisinzia kidogo akiwa macho, kama anamuona mtu anakuja kushiriki naye tendo la ndoa. Dalili nyingine ni mtu kuwa na maradhi yasiyotibika, anaugua hili, anaugua hili, anaugua hili, na kuvurugikiwa mipango yako yote, unaishi kwa matumaini. Sasa baadhi ya watu wakishafikia hali hiyo, anakwambia mimi Mungu kataka. Sio Mungu mabwana, Mungu hakutaka watu wateseke. Shetani ndio anaifanya kazi hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu akaleta utaratibu namna ya kumuondoa yule shetani kwenye mwili wa mwanadamu. Ndio sababu tunatoa mafuta haya. Sasa mafuta haya gharama yake ni shilingi 20,000 tu. Labda nieleze kwamba je, chupa moja inatosha? Inategemea. Chupa moja inaweza kukusaidia na chupa moja inaweza kukusaidia. Hili lazima watu wengi wajue. Kwa sababu kuna watu ambao wananipigia tu, "Sasa nilitaka nijue tu." Wewe kama unataka ujue wenzako wanatibiwa.
Mganga akamwambia chupa moja tu, ina maana yeye ndio kawa daktari, mgonjwa yeye anaelekeza hii. Sasa hapo ndipo kwenye shida. Yaani wewe kinachotakiwa uniambie shekhe, mimi najisikia kadha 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 kadha. Sasa mimi nitakwambia mafuta hayo utatumia chupa tatu au chupa mbili au chupa moja. Inategemea, ni sawa na maradhi ya hospitali. Mtu anaweza kuwa anaumwa malaria na huyu anaumwa malaria, lakini huyu malaria yake akatibiwa kwa tembe, vidonge, huyu malaria yake akapigwa paka sindano za masaa, akapigwa na drip. Kwa hiyo matatizo haya yana utofauti. Matatizo yana utofauti. Matatizo ya kishetani na kichawi hayawezi yakaenda sambamba kama vile uniformu ya wanafunzi wa shule. Ili lazima watu walijue hilo. Sasa tunakwenda kwenye maradhi ya kibiolojia. Nitaanza na ugonjwa wa kisukari ambao tiba yake ni hizi hapa, dawa zake. Na dawa hizi nataka nieleze tena na tena watu waelewe. Hizi dawa tunashirikiana na watu wa mataifa karibuni matatu. Sisi wa Tanzania ambao tunafanya tiba za kisheria, Waislamu wenzetu kutoka Jamhuri ya China, Waislamu wenzetu kutoka Uturuki, Waislamu wenzetu kutoka Malaysia. Tunashare mawazo yetu na taaluma zetu. Dawa hii imethibitishwa, wala haina kemikali ya aina yoyote wala madhara, ila ni tiba, sio kushusha. Kuna dawa unaweza ukala ikashusha sukari, hii haishushi, inatibu. Sasa kuna baadhi ya watu wanaishi kwa mazoea na kusikiliza maneno ya barabarani, ni hatari sana. Mtu anakuambia mimi nina presha na sukari, lakini nimeona nisianze kula dawa, nitaizoesha dawa. Angalia akili zake huyu mtu. Nani alikwambia dawa inazoea? Dawa haina mazoea. Yaani unataka kuzoea mpaka dawa? Dawa, kazi ya dawa iliyotengenezwa unaenda hospitali kula, iziwie ule ugonjwa usilete matatizo, ndio kazi ya dawa. Sasa sukari unapoiweka kwa uvivu wa kula dawa, tegemea kuja kupata matokeo yafuatayo. Kwanza, kupata vidonda, kuoza miguu, na inaoza miguu, vidonda vyake vinanuka kweli kweli. Atakayeweza kuingia chumba ulichokaa wewe, hata huyo mtoto labda mtoto mwema mcha Mungu kweli kweli, mke anakuhama chumba, utakula chakula kwa sababu unanuka. Sasa Mungu atulinde na tukinge na maradhi hayo. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatuzungumzie kufa. Kufa wote tutakufa, hata mimi nitakufa, hata wewe utakufa. Hatua ya pili, mtu mwenye sukari ni kwenda kuvuruga macho. Utajikuta umepata upofu usiokuwa na sababu, wakati kinga ipo. Hatua ya tatu, kazi kubwa ya sukari na presha, na hasa presha ya macho au sukari yenye kuzidi, ni kuweza kukuua nguvu za kiume. Unakosa hisia kabisa. Kama una mke mrembo, basi utakuwa unapapasa tu, habari haifanyi kazi. Hatua nyingine ni kwenda kuvunja figo. Figo zinaharibika kabisa, unaishi kwa kusafisha figo. Na sasa hivi kwenda kusafisha mara moja kwa wiki unaambiwa ni mara tatu. Ukienda mara moja ni 200,000. Kwa hiyo kwa wiki uandae 600,000. Mtu mwenye figo. Kwa dawa pekee ya kuweza kukusaidia ni kujaribu kupambana na mtihani aliyokupa Mwenyezi Mungu. Maradhi ni mtihani, ndugu zangu. Tukubali tusikubali, ni mtihani. Kwa mtihani aliyokupa Mungu, tumia dawa ili uweze kuondoa. Sasa dawa yetu hii sio kwenda kushusha, hii dawa inakwenda kutibu sukari. Hata kama unachoma insulin mixtard, unakula tembe, unakula nini, utaanza kuacha zile dawa zako taratibu taratibu taratibu, baadaye utaendelea na hii, baadaye unatupa kabisa hii, mwili wako unakuwa safi. Dawa ya pili na ugonjwa wa pili ambao tunadili nao ni ugonjwa wa pressure. Pressure kama unao tutakusaidia, na bahati nzuri dawa zetu tunatuma duniani kokote kule, na hasa watu wa Ulaya, Amerika na Uarabuni. Vyakula vyenu vyote ni vibovu kabisa, ni makapi. Chakula kimekaa ndani ya friji kabili miezi miwili, miezi mitatu. Kiko supermarket unaenda kununua, kimeshakwisha kabisa, yani unakula tu ili ushibe. Hakuna vitamini aina yoyote, sukari inawamaliza. Lakini unapokupa sukari, dawa yangu ya sukari, lazima ukubali kumaintain na diet yako. Kuna mtu anakula dawa ya sukari, anakula dawa ya pressure, lakini ni mbishi, ana kiburi kweli kweli. Nilikuta jamaa mmoja Morogoro, yule bwana nikasema mtu ana akili sawa sawa kweli. Kijana na miaka 40, lakini ukimwangalia utafikiri babu wa miaka 65. Nikamwambia bwana, mimi nakupa dawa, usile nyama hii red meat, nyama ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, achana nayo. Kula kuku, tena sio ya kuku ya kisasa ya madawa. Kula kuku wa kienyeji, na kuku wa kienyeji kula steak, kula samaki, kula mchicha, kula majani, mboga mboga. Akaniambia shehe, hivyo vyote mimi sili, wallahi sili. Nikamwambia basi mimi nakwenda, nitarudi saa 10 nje nikuone. Saa 8 nitarudi nje nikuone.
Ndugu zangu, Mungu hamfichi mnafiki. Mimi nakwenda saa 8. Nikasema huyu mtu ni bogus kweli kweli. Naingia hivi ndani namkuta anakula roast. Kakaangiwa nyama na mke wake, mke wake anamdanganya kama anakupenda, kumbe anamuua mumewe. Kamtengenezea roast ya nyama ya ng'ombe, anakula ni mafuta kibao na ugali wa sembe mweupe. Anatoweza yuko mwa. Nikamwangalia nikamwambia, mimi lete dawa zangu, mtu mjinga kabisa wewe. Nikamwambia wewe mtu mjinga, na ukifa utakwenda kuwajibika kwa Mungu, umeua nafsi kwa ujinga wako. Nikamwambia mtu ni mjinga. Sasa watu wa namna wako wengi. Mwingine anaambiwa usile sukari, anaambia mke wake sawa, sili sukari. Mke wake akitoka ananunua soda anakunywa. Sasa mtu ana akili kwa, yaani unamficha mke wako. Baada ya kumwogopa Mungu unaangamiza nafsi yako. Unataka ufe kwa mateso. Sasa wako watu wa namna hii. Kwa tunapokupa dawa lazima tukubaliane kufuata na masharti. Usile ukashiba, mtu wa sukari hutakiwi kula ukashiba. Kula kidogo. Jioni kula chapati moja na chai isiyokuwa na sukari. Weka zile Sweetex au weka kijiko kidogo cha asali kula. Mchana kula wali, kama ni wali kula ule wali wa nani? Wa ata brown rice ile. Kula ule na mboga mboga. Hao ni watu wenye sukari. Mtu mwenye pressure achana na chumvi. Achana na mafuta. Hata mtu wa sukari, sukari na pressure ni mtu na mke wake. Watu wenye tezi dume. Tezi dume kwa Afrika ukiwa nayo ni mzigo. Kuna tezi dume inakuja na kansa, kuna ndio maana ukiwa na tezi dume daktari ambaye yuko makini lazima akakucheki na kansa. Lazima akucheki na kansa. PSA wanaitwa wenyewe wataalamu madaktari. Tucheki na PSA. Kwa hiyo ukimwona daktari anakucheki kansa tu nani tezi dume bila kucheki PSA upande wa kansa, bado daktari anataka akutakii mema. Sasa tezi dume kwetu sisi Afrika, ndugu zangu, ni kama wimbo wa taifa. Ukifikisha miaka 55 ngoma unayo. Na ile ukienda hospitali zetu kufanya operation ni wachache sana ambao unaweza kufanya operation mara moja isirudi tezi dume. Wengi wao wanafanya operation mpaka mara 4 mara 5. Mzee wangu mmoja yuko Tabata hapo amefanya operation mara 7. Kila daktari akifanya ngoma iko pale pale. Ni kwamba mtu anayekufanyia inawezekana ujuzi wake ni mdogo, huu tukubali. Sababu Afrika ndivyo tulivyo. Mtu anafanya kazi ambayo hana taaluma nayo. Siwadharau madaktari, kazi wanayofanya ni kubwa, wanastahili sifa, na kuna mpango wa Mungu. Inaweza kuwa Mungu hataki upone. Kufa ufi, kupona uponi, cha moto unakiona. Mungu ndio kataka iwe hivyo. Kwa wale watu wenye matatizo ya tezi dume tutawasaidia, dawa ziko. Na watu wenye matatizo ya mgoro, mgoro ni ule kitu nyama fulani inatoka kwenye haja kubwa, tutakusaidia, utapona kabisa, utalikava kabisa kabisa kabisa, usio na wasiwasi. Ugonjwa mwingine kifafa. Wewe kama una kifafa njoo, sitakutibu wallahi billahi. Tena hata nyinyi waandishi tumetoa ofa, kama kuna ndugu yenu mmoja ana tatizo la kifafa au mlete, tutamtibu bure, ili iwe kama sehemu ya ubalozi wa kutangaza tunachokifanya. Mlete, tutamtibu bure, dawa tutampa bure na atapona. Wengine wote mtalipa, sisemi, nasema nyinyi waandishi tu. Na mtu mwingine matatizo ya vidonda vya tumbo, tutampa tiba yetu na atakula kila chakula anachokitaka, kila anachokitaka atakula. Kwa hiyo haya ni maradhi ambayo yanatibika. Watu tusiwe na wasiwasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila ugonjwa una dawa, kasoro uzee na umauti. Na kwa wale wachawi, kwa kweli sasa uchawi sio dili, acheni uchawi. Nawaambia kabisa, uchawi sio issue tena, uchawi sio dili, acheni uchawi. Na katika madhambi ambayo Mungu amesema siku ya Kiyama hayana msamaha, labda niwaambie watu. Unajua watu tunaposema wanafanya kama ni mzaha. Katika madhambi ambayo Mungu ameyasema, Mtume ameyathibitisha hayana msamaha siku ya Kiyama, ni madhambi yakiwemo kama madhambi 6. Lakini madhambi muhimu kabisa ni mtu anayefanya ushirikina. Unaweza kuwa ni mshirikina lakini sio mchawi. Ushirikina ni kutembea na matunguli tunguli, mara nini, mara kupiga ramli, wewe ni mshirikina. Yaani huamini kazi ya Mungu, wewe ni mshirikina. Sio kwenda kutibia. Unajua watu hatujui. Wengine tukisema wanasema yule yule mshirikina. Jamani, nendeni hata mkasome hata shule, hamjui mshirikina ni nani? Mganga ni nani? Tatizo mimi nafikiri Watanzania wengi au Afrika wengi tujitahidi sana kusoma hata vitabu. Kweli mimi nawaambia kujitahidi kusoma hata vitabu. Yaani mtu umri wangu, mtu mzima hajui hata mshirikina ni nani, mchawi ni nani, mganga ni nani. Mtu anajua kwamba mganga ndio mshirikina huyo, kumbe hajui. Pale Muhimbili kuna mganga wa mkoa, mganga wa hospitali ya Muhimbili, mganga mkuu wa Muhimbili, naye mshirikina yule. Kuna mganga wa amana, naye mshirikina. Mganga ni mtu anayegangua matatizo kwenye mwili wa mtu, tabibu. Waarabu wanasema tabibu.
Kwa Kiswahili tunasema tabibu, sio mshirikina huyo. Mshirikina ni mtu anayemshirikisha Mwenyezi Mungu na kiumbe. Mfano mimi niwe na itikadi kwamba huyu mwandishi ndio anaweza akanisaidia maisha yangu, huyo ni mshirikina. Ila huyu anaweza kuwa ni sababu mimi ya kupata riziki, sio huyu anaweza kanipa riziki. Namuomba Mungu riziki yangu inapitia kwa huyu, kama vile Manara na GSM. Natoa mfano kidogo samani. Sio kwamba riziki ya Haji inatoka kwa GSM, Mungu anaipitishia kwa GSM ndio inaenda kwa Haji Manara. Hata GSM akiondoka, Manara atapata riziki tu kwa imani sahihi, kwa sababu kabla ya kuwa na GSM Manara anakula, amekutana na GSM Manara anakula, wakiachana GSM Manara atakula tu, ila itapungua na anaweza kaja mtu akamboreshea kuliko hata GSM. Ndiyo Mungu alivyo. Sasa watu watambue mshirikina yukoje. Mshirikina ni mtu anayemshirikisha Mungu. Mganga ni yule anayegangua na tibu, ndio tabibu. Mchawi ni yule anayeloga, ana madhara, na uchawi ni taaluma, ni elimu kubwa sana, na uchawi uko na una madhara. Mwanga ni mtu anayewanga, anaingia tu ndani anakukuta umelala, anakuvua nguo, anakuchezea ukiwa utupu wa mnyama, anazunguka ndani, yeye huyo anaona raha sana. Ndio kazi ya mwanga. Mwanga alogi, mwanga anaingia. Kwa hizi zote ni kazi mbaya, ni kazi za shetani, watu wazijue. Sasa msipate shida sana. Namba zetu za simu kwa mtu anayetuhitaji popote, tunatuma dawa zetu nje kwa DHL, ndani ya nchi tunamtumia tu kwa gari. Namba yangu ya simu ya mkononi kwa nje utatumia WhatsApp, ndio hiyo hiyo, kwa ndani piga kwa kawaida ni 0756 36 19 06. Hiyo ndio namba yetu ya mkononi. Kwa hiyo kama kuna swali upande wa uandishi, turudie namba 0756 36 19 06. Kama kuna swali upande wa uandishi. Mimi silali mpaka saa 8 usiku. Mtu kama atapiga usiku tutaongea vizuri tu, lakini usiniulize kwamba je, yatanifikia vipi mafuta. Wewe niambie tu bwana, mimi na tatizo kadha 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 kadha, tajua namna ya kukusaidia biidhnillah. Kama kuna swali upande wa waandishi, maswali mawili au matatu, tufunge kipindi chetu inshallah. Jamani, kama kuna swali upande wa waandishi, tumeeleweka eh? Haya, ndugu zangu, nafikiri tuishie hapa. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu atuthibitishe na iwe sababu ya wagonjwa kupona bila kufanya ushirikina wa aina yoyote ile. Kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.